Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark.
Acha mimi niishie hapa.
Sawa. Asante kwa kunikaribisha nyumbani kwenu. Tunaweza tukapata sehemu tukaongea?
Tuongee tu hapa.
Oh, I mean sehemu nzuri na utulivu zaidi.
Sawa, acha nikamwombe ruhusa kwanza. Tunaweza tukaenda.
So tumefika.
Hapa ni wapi?
This is my house.
Ulisema tunaenda kuongea sehemu tulivu. Kwa nini nyumbani kwako?
Yeah, of course nilikwambia tunaenda sehemu sahihi ya kuongea, sehemu tulivu. Na hapa ni nyumbani kwangu, ni sehemu tulivu kabisa ambayo mimi na tunaweza tukakaa tukaongea. So tunaweza kwenda.
Naomba unirudishe nyumbani.
Lakini bado hatujaongea. Okay, wait.
Nakusikiliza, ongea.
Sawa, acha niende kwenye pointi moja kwa moja. Melissa, kiukweli tangu nimekuona siku ya kwanza nimetokea kukupenda sana. Na sura yako imekuwa haitoki katika macho yangu. Nikisema hivi namaanisha kwamba nakupenda katika maisha yangu yote na natamani kabisa uwe mwanamke wa maisha yangu. Natamani tufunge ndoa, tuwe na familia. Please. Naomba ukubali ombi langu.
Asante.
Asante.
Kuna kingine?
Melissa, Melissa nisikilize basi.
So tunafanyaje mzee?
Imu, unajua mimi sitaki kabisa kukata tamaa. Sihitaji yani. Kiufupi nampenda sana.
Yaani sioni mwanamke mwingine yoyote ambaye naweza nikamuoa zaidi yake. Namhitaji yeye katika maisha yangu.
Unampenda kweli au ni tamaa tu?
Come on. Mimi nishavuka tayari hizo stage. Hayo mambo ya kutafuta mwanamke na kumchezea mimi nishavuka. Namhitaji katika maisha yangu, namhitaji kumuoa. Na sidhani kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye naweza nikawa naye zaidi yake.
Unampenda vipi mtu wakati yeye hakuhitaji?
Anyway. Siku njema.
Poa, haina shida.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, Melissa, ooh, be my side. Melissa.
James hapa. Naomba pesa.
Naomba usogee kidogo na malizana na bosi hapa afu nitakurudia.
James, naomba pesa yangu niende.
Dakika moja naomba nimalizane na bosi afu nakurudia hapa.
Kwa hiyo mimi nikusubiri uongee na bosi wako afu ndio unipe pesa yangu.
Okay. Unadai shilingi ngapi?
James 1000 na wale wenzake wa 4, jumla ilikuwa 5000.
Giza mshumaa unafifia, kiwa mbazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia,
Asante.
Asante.
Kuna kingine?
Melissa, Melissa nisikilize basi.
I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you, mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbu wazi.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama. Kwa mara nyingine tena nimekuja.
Umechelewa kidogo tu, mwenzio alikuwepo hapa ametoka. Amebaki huyo mmoja hapo.
Okay.
Karibu.
Ah, huyu ndo mziwanda wako, hawezi kuondoka hapa eh?
Huyo huwa kipindi ambacho nakuwa naumwa umwa miguu lazima abakie anisaidie saidie. Bila hivyo tena mimi nitapata shida sana humo ndani. Karibu sana.
So, dokta amesemaje kuhusu miguu yako?
Kuhusu miguu, dokta anachosema ni kwamba hakuna tiba nyingine yoyote, ni lazima nifanyie operation kwanza. Haina ujanja. Lakini kutokana na hali tulizokuwa nazo hatuko vizuri. Ndio hivyo tunasubiria subiria, tukipata hela tutaenda kufanyia operation.
Okay, basi sawa. Mimi nitaongea na daktari wangu then atajua jinsi gani ya kufanya kwa ajili ya miguu yako. And naamini utakuwa sawa.
Kweli?
100% mama.
Alhamdulillah. Asante sana.
Okay. So, mimi nafikiri niwaache nikaendelee na majukumu mengine.
Asante.
Okay. Hii itawasaidia siku mbili tatu.
Baba, hii ndio hela gani?
Hiyo atakusaidia kuchange wanajua.
Mama na wewe. Ushamba gani?
Najua nimeshika lini hela kama hii mimi?
Dola 100 hiyo.
Ndio hizo wanasema dola 100. Haya, nenda kachenji tuone utapata shilingi ngapi. Na kwa shilingi ngapi hapo tukichenji?
Yaani hii mama hii kama 35,000 tunapata hapa.
Wewe. Hebu leta tumngoje dada yako kwanza aje.
Mama subiri akuchenjie.
Ngoja dada yako akija ndio atajua hii shilingi ngapi. Lete huko. Angesema kufanyia miguu hii operation. Mungu amjalie huyu mtoto ende akapate zaidi ya hii. Fungulie milango.
Hata sijaamini kwa hiki alichokifanya.
Mungu anasaidia.
Ila Melissa, hujui Mark anakupenda sana. Kwa nini
Kama umechoka kukaa hapa, inuka na uende nyumbani, sawa eh?
tatizo lako ndio hilo, hupendi kuambiwa ukweli?
Naima, hivi hujui kama mimi ni mchumba wa mtu?
Dada, angalia na hali ya mama. Mkaka watu amjitolea kumsaidia mama yetu. Mbona huyo Mudi hajafanya chochote kwa ajili ya mama?
Naima mdogo wangu, nguvu ya pesa na kutawala.
Yes mama, shikamoo. Na Mungu anasaidia kabisa. Ndio. Sawa sawa kabisa. Sasa nilikuwa na habari nzuri nataka kukwambia. Ah, relax, relax mama, ni vitu vya kawaida sana. Lakini anyway, nikifika nyumbani nitakupigia tuongee vizuri. No mama, ni habari nzuri, nishakwambia habari nzuri, sio kitu cha kufanya uwe na wasiwasi, hapana, ni kitu kizuri yani. Okay mama. Sawa, nakupenda pia. Okay.
Babe, tunakula nini? Au unaondoka muda huu? Babe? Babe!
Yes babe. Kuna kitu umesema?
Uko sawa? Ona. Sijui na kitu gani. Leo nilienda kufanya interview, lakini nimefeli. Siku zote nitakazofanya interview na pia nitafeli.
Usijali babe. Ipo siku utapata. Unatakiwa uwe mvumilivu. Sawa.
Thank you kwa kuwa na mimi kipindi chote hiki. Naweza kusema wewe ni mwanamke pekee sana. Unanivumilia katika hali hii ngumu. Mungu akubariki mwanamke wa maisha yangu. Nakupenda sana.
Asante.
Sasa jiandae basi twende ukamwone mama yangu leo.
Oh, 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 mm. Oh, oh, eh, oh, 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 oh.
Mama, unaendeleaje kwa sasa?
Naendelea vizuri mwanangu, mdogo wako ananihudumia vizuri.
Pole sana mama.
Asante mwanangu. Venisa mwanangu,
Ndio mama.
sitaki kufa bila kuona ndoa yenu.
Usijali mama. Utapona na kila kitu kitakuwa sawa.
Upendo huu nataka uwe wa milele mpaka kufa kwenu.
Asante mama, itakuwa hivyo.
Nakuahidi nitampenda mwanao siku zote za maisha yangu. Shikamoo mama.
Njoo Melissa. Njoo. Hebu njoo ukae hapa tuongee. Melissa mwanangu. Hivi yule mwenzio yuko wapi?
Mwenzangu nani mama? Mbona sijakuelewa?
Kuhusu Maki.
Maki?
Eh? Melissa mwanangu. Mimi ni mtu mzima, nimeona mengi. Hebu pata muda wa kufikiria kuhusu huyu kijana. Mtu anaamua kukusaidia familia yako, huoni kama ana mapenzi na wewe? Anataka kunisaidia mimi operation na pia kumsaidia mdogo wako kumaliza chuo. Lakini hulioni hilo?
Sasa mama, msaada wa Mark na mahusiano yangu mimi vinahusiana nini?
Kelele wewe. Huoni kama una faida? Eh? Ana familia yake, ana wazazi wake, lakini ananipenda mimi kama mamake mzazi. Kwa nini huwezi
Mama, inatosha.
Melissa, we Melissa, hebu njoo hapa. Yaani huoni faida ya nani ya huyu mtoto? Ya Maki? Hapana.
Mark nimemkuta?
Ndiyo yupo. Bro. Brother Mark.
Hello.
Kuna mgeni wako.
Sikutarajia kupata uwepo wako hapa. Surprise, ya?
Nataka kuongea na wewe Mark.
Oh, sure.
Hapa hapa. Unataka kumfanyia mamangu operation na pia unataka kumsomesha mdogo wangu. Hiyo yote ni kwa ajili yangu? Eh?
Hapana, mimi naamua tu kusaidia kwa sababu nimeamua tu kufanya hivyo. Kwani kuna shida yoyote?
Tatizo lipo Mark. Unataka kuninunua kutoka katika familia yangu. Na iko kitu hakitawezekana. Na sitaki tena unigombanishe na familia yangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Nataka kusahau kitu cha muhimu sana. Mark, mimi nina mahusiano yangu. Nina mwanaume wangu na ninampenda sana. Sitaki uliingilie hili.